Yes, kuna sakata la huyu bwana anaitwa DOCTOR MANGURUWE ambalo inaonekana kwamba anashtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwemo la utakatishaji wa fedha na kuchezesha upatu na vitu vya namna hiyo. Yes, tuna vitu vya kujifunza sana kwa DOCTOR MANGURUWE. Mimi kwangu nilimuona kama ni mtu shujaa ambaye ameziona fursa, amejaribu kutumia fursa kwa kadri ambavyo ameziona. Ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kujichanganya katika music, katika mambo ya soka, katika mambo mbalimbali. Ulikuwa ukimtazama unamuona kabisa ni mtu ambaye ni vitu ambavyo alikuwa anajaribu kuvitumia kama ni sehemu ya fursa ya kujitangaza, katika sehemu ya fursa ya kuchangamana na watu. Kwa namna moja au nyingine alikuwa ni kama mtu mzuri kwenye maeneo hayo, kwenye kutumia fursa. Lakini tuna mambo mengi sana ya kujifunza kuhusiana na watu na mafanikio yao. Pamoja na kwamba sitaki kutoa hukumu wala sitaki kudili sana na nini kilichomtokea, lakini tutatumia tuhuma wanazomtuhumu DOCTOR MANGURUWE kama sehemu ya funzo kwa vijana, kwamba unapoona kwamba kuna mtu ana mafanikio, basi we jua kwamba kuna siri nyingi zipo katika hayo mafanikio. Zingine anaweza akakwambia na zingine anaweza asikwambie. Yote hiyo ndio dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo wewe kijana, hebu usibabaike sana na maendeleo ya mtu, usibabaike sana na vitu anavyokuonyesha mtu. Nyuma yake inawezekana kuna mambo mengi anayoyafanya ambayo wewe huwezi kuyafanya. Kwa hiyo hatuwezi jua ni nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na nani. Mwisho wa siku mwenye haki atapewa haki yake na hukumu ya mwisho itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua kama kweli hayo makosa ameyafanya au vinginevyo. Lakini mimi funzo kwa vijana, kwanza moja ni kuziona fursa kama DOCTOR MANGURUWE alivyoziona fursa za ufugaji, lakini aliingia pia katika michezo, aliimba, akatunikiwa na degree na vitu kama hivyo. Ni kuziona fursa, ni kucheza na fursa, ni kucheza na mitandao. Lakini jambo la pili la kujifunza kwa vijana ni namna tunavyoyatazama maendeleo ya wenzetu. Tujaribu kuwa na mipaka katika kutazama maendeleo ya wenzetu. Asanteni sana. Huyu ni Comrade Ali Mafuta, leo amekuletea maoni yake juu ya sakata la DOCTOR MANGURUWE.